Urushaji mkuki ndio bado ungali unaendelea ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Sauti unaipata angani kwa sasa ni ya mwanaspoti Joshua Makori. Nasherehesha shughuli hii sambamba na Isaac Macharia, mwanariadha kuongoza mwendo, sambamba na Matthew Birir ambaye bila shaka aliwahi kukimbia wakati wa enzi zake na kufanya mambo makuu bila shaka katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Naye Isaac Macharia wakati wake, hata leo jaribu kwenda mbili tatu, ameongoza na kuchochea kasi katika mashindano makubwa kabisa duniani ya marathon kule barani Ulaya. Urushaji mkuki ndo mwanzo unaendelea hapa katika himaya ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, siku ya mwisho, siku ya kuhitimisha kabisa na kusema sasa tuko wima, tuko tayari. Shirikisho la riadha hapa nyumbani likiwa chini ya Rais Jack Tuwei litakuwa linakitaja kikosi baadaye. Kumbuka shirikisho la riadha ni moja kati ya mashirikisho makongwe hapa nyumbani Kenya, na kuna wakati yameadhimisha zaidi ya miaka 70 ya kuhudumu kwayo. Ngoma zinarindima kwa umbali kabisa. Wanajeshi hawa, kila mtu na kazi yake. Kama wewe umeshika ngoma, ishike ngoma. Kama wewe ni wa kuruka chini, ruka chini. Kama wewe ni wa kurusha mkuki, jamani, rusha mkuki. Kama wewe ni shabiki, anayekuja kuruka hapa ni Mlei Gloria. Huyu ni mshikilizi wa rekodi ya taifa. Aliwahi kuruka mita 13.5 ambayo ni rekodi ya taifa na rekodi yake imesimama hadi leo. Ni mmoja kati ya waruka chini wazuri kabisa ambao Kenya ishawahi kuwatoa katika historia ya field event. Ndo starehe. Alafu pia naona hapa arafa zinaingia kwa mmiminiko sana. Ukiwa nyumbani usiogope kuweka kauli yako, manake Joshua Makori ataisoma angani moja kwa moja. Ndo uzuri na ubora wa mashindano haya kuoneshwa moja kwa moja mubashara hapa NTV. Jaro Soja, shabiki nambari 1 wa michezo hapa nyumbani, na ukisisitiza weka Gor Mahia. Anasema anaipata shughuli mubashara na anasema anamhongera sana na kumpa kongole Helen Osando Obiri kwa kutamba fainali ya mbio za mita 10,000. Na mara hiyo hiyo anasema kabisa Gor Mahia wana uwezo wa kuendea taji safari hii, manake wanakwea lile jedwali taratibu kabisa kuhakikisha kwamba wanapaa juu, na ni chati ambayo inashikiliwa kule kileleni na KCB ambayo itakuwa inakipiga leo na Mathare United katika uwanja wa Ruaraka saa 9 dakika 15. Julius Yego anajishasha kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kuja kuachilia ngoma hii, ngoma kwa maana ya mkuki. Yeye alisema wacha ajifundishe mambo ya mkuki. Amefanya mazoezi ya kutosha. Kuna wakati mmoja nimeona akifanya mazoezi nyumbani kwake wakati janga la homa ya corona limesitisha mambo, na wakati huo alikuwa anafanya mazoezi na kijana wake mdogo, kijana ambaye pia huenda akafuata nyayo za babake mzazi unayemwona kwa kiwambo cha runinga yako kwa sasa, Julius YouTube Man Yego. Narusha mara nyingine. Kama kuna kitu ambacho Julius Yego hapendi kukikumbuka ni kile kitu kilitokea mwaka 2016 jijini Rio, Brazil. Wakati huo jamani, amerusha mara moja akapata jeraha. Wazungu wakasema he has retired early. Sio kustaafu, kwa maana amekubali yaishe mapema. Jeraha likamsukuma pembeni kabisa wakati huo, lakini kurusha kwake tu mara moja Kukampa medali ya fedha katika mashindano makubwa kabisa ya Olimpiki makala ya mwaka 2016 yaliyofanyika jijini Rio, Brazil. Wakati huo kukaja pia kukaibuka kashfa nyingine ya Rio, lakini ikaja ikakwisha. Safari hii tunaomba kusitokee kashfa nyingine ya Tokyo, kila kitu kiende sambamba shwari kabisa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba 100%. Mashabiki wamekwisha kupiga jezi zao, pamba zao za Kenya kwa ajili ya kufuatilia hapa mbio, na hawa wengi wa mashabiki walioko hapa ndani ni wanariadha. Usishangae, kwani wewe ulitaka ufike uwanjani lakini hukuwahi fursa hii. Hamna kuruhusiwa kuingia ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kwa sababu ya janga la homa ya corona ambalo bila shaka lilichanganya mambo kadhaa hapa kwa ajili ya kufanya kila kitu kiende sambamba. Kwa umbali namuona Julius Ndegwa, pia ni mmoja kati ya wanariadha ambao wamefanya mambo makuu hapa nyumbani Kenya. Ndegwa, hilo bomba mwanzo, unaonaje siku ya tatu?
Naam, Bwana Makori, nashukuru sana. Leo ni siku ya kuamua bivu na bichi, na tumeona vile wamejikakamua hata kujaribu kuweka ile muda ambao umewekwa kwa kufuzu katika kuingia katika michezo ya Olimpiki. Naam, kando na kuwa na changamoto la COVID-19, na tumeona kwamba wanariadha wamejitahidi sana waweze kuweka ile muda ambao wamepewa, na tumeona pia wengine ambao pia wako katika ni zingine kama Brigid Kosgei mwenye ako kwa marathon pia amejitahidi kuweka katika hiyo kinyang'anyiro angalau akaweza kuongeza ile muda ambaye pia itamsaidia katika hiyo marathon itakuwa na kibia. Naam.
Kontu kabisa kauli yake Julius Ndegwa huyu ambaye hadi leo hii bado mwanariadha anasukuma mambo kadhaa mawili matatu. Arafa zinamiminika ndani ya dungu la kutangaza matangazo haya moja kwa moja kutoka hapo uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Kauli yako ukiiweka ukimega, mimi na imega pia ngani. Mhariri wangu Edmond Nyabola yuko pale katika desk anafuatilia vitu kwa karibu kabisa. Anasema nimempa tamaa na njaa ya kurejea tena kushika bomba kwa faida ya kuweka vitu angani. Aliwahi kuwa mtangazaji wa michezo kabla ya kupanda ngazi. Ndo neema zake Mwenyezi Mungu. Endelea hivyo hivyo Edmond. Mara nyingi mimi humuita Edmundo. Kauli nyingine imefika hapa. Huyu anasema anaitwa Helen, anafuatilia kitu kutoka Kurgat. Anasema nimsalimie sana, say hi to Kurgat. Anafuatilia kitu akiwa Kericho. Anaitwa Helen, ni mwanariadha huyu. Ronald Arap Sang anasema kaka ujambo, yuko Gachie. Anasema anafuatilia kwa karibu sana akiwa na Jackie na Sosten. Anasema kongole kwa Helen Osando Obiri, ni matumaini yetu kuwa tutanyakua medali nyingi katika michezo Olimpiki ya Tokyo, Japan. Nazipunguza hapa Kipsang ambaye bila shaka anafanya mambo yake katika kule maeneo ya Eldoret, ofisi ya National Media Group. Anasema anafuata kitu kwa karibu sana akiwa maeneo ya Kabarnet. Anasema shughuli inapigwa loud and clear kutoka uwanja wa kimataifa Moi Kasarani akiwa maeneo ya Kabarnet. Kabarnet sina shaka ni maeneo ya Baringo kama sijakosea, katika kule kuweka takwimu na takwimu nzito kabisa upande wa kaunti zote 47 hapa nyumbani, siku hii ambayo kiukweli ni ya mwisho kabisa funga kazi. Tayari kauli yake inafika hapa, rafa nzito sana hii ni ya Leila Mohamed, moja kati ya watangazaji mahiri sana ndani ya NTV. Anasema salimia Afande Obiri, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mambo makuu katika KDF. Angalia huyu pia mrushaji mkuki ni wa KDF. KDF ni idara ya jeshi ambaye inafanya mambo mazito sana. Kuntu sana Leila Mohamed, Mwenyezi Mungu akuweke miaka mingi. Haya, sasa sijui kama pia hapa Isaac Macharia, arafa ikiingia usiogope kuisoma, manake ni muhimu sana wale wanaofuatilia matangazo ya moja kwa moja, na NTV pia itakuwa inapeperusha mubashara under 20 finali ambayo itakuwa inakuja wakati wote kutoka sasa. Ndo nimpe nafasi pia aweke mawili matatu.
Bwana Makori,
Mwanzo niambie Julius Ndegwa.
Bwana Makori hapa anapata rafa kidogo, anasema salimia Bwana Makori, Bwana Berina, Bwana Macharia Isaac watching from Ngong Town. Nafikiri huyu ni Bwana Ngure, naye Timolimo naye anasema kutoka Iten ya kwamba kazi mzuri. Na pia naona pana Peter Kings, I can hear your voices are great. Congratulations. Kwa hivyo nafikiri watazamaji wetu pia Bwana Makori wanafurahia hii kazi tunafanya kwa wanariadha wetu pia.
Yaani janga la homa ya corona kuchanganya mambo, sisi NTV tukaona bila shaka uruhusiwi kuingia uwanjani, basi haina sababu ya wewe kuja kusumbuana na maafande, manake maafande ni wengi hapa, kuna jeshi, kuna polisi na ndo wengi wanariadha. Julius Yego hapo anajikwatua kwatu kwatu taratibu baada ya kuachilia mkuki wake hapa, amerusha kwa uzuri kabisa, na leo amekuja akiwa anapania mambo mazito sana hapa, akijua dhahiri kwamba anahitaji tiketi ya kwenda Tokyo Japan mara hii kujaribu bahati yake, labda safari hii anaweza kurejea nyumbani na medali ya dhahabu na aamue labda staafu sasa kabisa, manake pia ni moja kati ya wanariadha ambao wamefanya mambo makuu wakati wa enzi zao na miaka yao safari hii inaelekea kuyoyoma, lakini katika spoti mara nyingi huwa ni mtu tu akubali kwamba hashiriki mashindano, manake unakuta kiwiliwili kiko wima, mwili uko tisti, kila kitu kiko shwari kabisa, 100%. Fainali ambayo itakuwa inakuja baadaye, hasa baada ya kulifuta ile shindano la mbio za mita 10,000, itakuwa ni fainali ya mbio za mita 1500, fainali ambayo kiukweli ni nzito kabisa, asilimia kubwa, maanake inamjumuisha bingwa wa dunia ambaye tayari nimekwisha kumuona ameorodheshwa tayari, ni Timothy Cheruiyot wa idara ya magereza.
Once again, ladies and gentlemen, welcome to this edition Olympic Trials 2021 Tokyo Olympic Games. We recognize the presence of
Na huyo Timothy Cheruiyot wakati wa kukumegea historia yake angani ukifika, bila shaka nitakuwa na kupasha rasmi.
distinguished guests, including our head of public service, Dr.
Na kwa umbali tu nimekwisha kumuona huyu ambaye
Joseph Kinyua, representing His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta.
ni mhariri wa kitengo cha Kiswahili ndani ya NTV, Francis Mtegi, ambaye bila shaka amekwisha kutenga muda wake kuja hapa kufanikisha matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, siku ya mwisho ya kuhitimisha shughuli ya mchujo wa riadha kuteua timu ambayo itaiwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo, Japan.
Dr. Joseph Kinyua, karibu, welcome. At the podium, we also have Honorable Makau, Chairman, Parliamentary Committee on Sports, Culture and Tourism, members of Parliament present, PS Joe Okudo, who is the Principal Secretary in charge of sports.
Na tayari tumekwisha kupiga hatua kubwa kabisa hadi dakika hii
Joe Okudo, remember, is in charge of all these amazing projects that we see, this stadium, Nyayo Stadium,
kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba kabisa. Siku hii ya mwisho kabisa, siku ya funga kazi, twenzetu tuende Tokyo, Japan.
and also projects across the country, the sports projects that we have seen, the stadiums, including the progress at Kipchoge Keino.
Tokyo, Japan, wanajua fika kwamba Kenya bila Kenya katika mashindano ya Olimpiki, mashindano hayajatamatika, hayajakamilika, hayajaanza.
Joe Okudo, karibu, and thank you for a good job. We also have amazing athletes.
Basi akiwa yajiandaandaa Francis Mtegi, nitakuwa na mpisha wakati wowote na kumkaribisha ngani.
We will not forget our amazing athletes. I want to start with Eliud Kipchoge.
Mmoja kati ya walezi wa vipaji, ni mtu ambaye tumepiga shughuli naye mwanzo, na nikumbusha tukiwa katika runinga ya Q tumetesa.
Eliud Kipchoge is wearing a white cap. He may not know that we have seen him, but we have seen you, Eliud Kipchoge, world record holder the marathon.
Leo hii tuna nguruma ndani ya NTV, mamake QTV, au sio?
Ivan Kien.
Urushaji mkuki ndio mwanzo unaendelea
Jambo, I can see you. Faith Kipyego, Faith Kipyego,
kwa uzuri kabisa. Kazi kuntu inameua angani hapa kutoka kwa kikosi kizima hiki, mara nyingi mimi ukiita kikosi kifanikishi.
very sharp 1500 meter time, 3 minutes 53 this year. Paul Reng, Olympic champion, 1980.
Mwelekezi wangu Arnold yuko wima kabisa na hakikisha kwamba kila kitu kinakuwa angani.
Former Olympic champion, tumekuona.
Sina hofu, D yuko studio za Nairobi, Kenya, pale Nation Center kwa faida ya kuhakikisha kwamba mitambo iko tisti na mawimbi yanatoka hapo uwanja wa kimataifa Moi Kasarani na yanatua kule Nation Center na yanaingia ndani ya mitaa ya kila mmoja ambaye ametuni kwa sasa NTV kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba 100%.
Japhet Komen, the only man still holding a world record, very sharp world record. Clip 180, you think it will be broken this year? Daniel Komen, jambo. Olympic champion, 5,000 meters, 1988.
Biriri mwanzo hadi dakika hii tukisubiria kabisa fainali ya mbio za mita 1500.
He won it in 13 minutes, 11 seconds. And 5 times world cross country.
Urushaji mkuki ndio unaendelea hapa, lakini tayari Julius YouTube Man Yego amechochea wengi, hasa hawa wanaorusha hapa.
Former leader of KDF. Dr. Kipchoge Keino. Dr. Kipchoge Keino, mzee wa kazi, winner of the Olympic Games in 1962, 1500 meters, and 1972 steeplechase.
Yeah. Na, hebu mwanzo ukumbuke kwamba field events hatukukuwa na wanariadha hapo, hata wanariadha kufuzu, lakini tangu YouTube Yego kuanza kurusha mkuki na kuweza kushinda mbio ya duniani, wanariadha wengi wamejitoa.
Mwalimu tell me he is the grandfather of middle distance. Patrick Sang. Patrick Sang, tunakuona.
Unaona hata saa hii kurusha mkuki Ukiona wanariadha wako huko ni wengi sana, ni kwamba Julius Yego ameweza kuchochea, amechochea vizuri sana, na ndio vile tunatarajia hata kwa shot put pia na discus na hizo zingine, sababu hata huko kwa field events na nataraji huko tuko na talanta ya kutosha.
Also a steeplechaser, Ibrahim Kipkemboi Hussein, Julius Cheptil is here. And there's another gentleman, I know he thinks we haven't seen him, Paul Tergat, 5 times world cross country, and the winner of silver in the Olympic Games of 2000 in Sydney, Australia.
Kuntu kabisa hiyo kauli yake Biriri mwenyewe tayari. Arafa inashuka hapa kutoka kwa Omache, anasema kazi safi, production pia iko juu kabisa.
Catherine Ndereba Catherine Ndereba when you see Kenya doing well, Catherine Ndereba is behind it.
Alafu anasema msalimie Steve Ketere, anafanya kazi nzito kabisa na yuko kwa mkopo kwa sasa kutoka kule Eldoret County ya Uasin Gishu.
Former world champion, the marathon.
Kumbuka kwamba mbali na kufuatilia kwa kiwambo cha runinga yako NTV, bila shaka unaweza kufuatilia katika mitandao ya streamu, yani tuna streamu moja kwa moja unaipata bila wasiwasi.
Sammy Koskei, 800 meters. Sammy Koskei. And then Tegla Loroupe. Tegla Loroupe, remember him?
Kwa hiyo kama una bando weka pale, tafuta NTV ustreamu pale YouTube, pale Facebook, pale Twitter, kila kitu shwari kabisa.
Former world record holder in the marathon. Former world record holder Tegla Loroupe Pokot.
Alafu pia ukimimina matwiti ndani nitakuwa nayasoma kadri muda unasonga. Na sasa nachukua fursa kipekee tena adimu hii kwa heshima kubwa nimkaribishe ndani Francis Mtegi, mtangazaji mwenza katika shughuli ya leo.
Thomas Okano used to run 5,000 meters from Kisii County. Also around is
Mtegi, karibu sana.
Asante sana Makori, bila shaka kama wasemavyo wahenga, siku ya kufanyani kila mtu huteleza.
the first woman to go to the Olympic Games final. The first woman to go to the Olympic Games final.
Leo nimekutana na masaibu ya ndugu Njeru kwa sababu katika kona zangu za mwisho kuingia uwanja wa Kasarani nilikutana na walinzi wa sheria
Ruth Waithera, 1984 Olympics.
Sasa muulize Leila Mohamed, anajua vizuri.
na nikafungwa kwa muda wa saa moja.
And once again, I want to tell ODM
Kifungo
Akiwalai.
leader Raila Odinga, karibu,
Alafu ikawaje?
kikawa kifungo cha kujitetea, sikuchapa mijeledi, lakini hatimaye maafisa wa usalama waliamua kwamba mimi ni mtumishi wa umma, nastahili kupewa fursa niondoke kuwahudumia wananchi, na ndio maana nikafika hapa kuchelewa, lakini kama ilivyo desturi, shughuli lazima ziendelee, na mmefanya kazi kuntu na washirika wako hapa.
karibu sana. Right Honorable Raila Amolo. That is Paul Strong. I imagine of course, recognizing the great men and women of this country. We are watching the
Bila shaka tumewasikiza, tumewategea na tumetazama NTV na tukaona kila kilichotokea tokea asubuhi hadi sasa, na hivi sasa naona ni fursa kubwa ya kuamua atakayewakilisha taifa katika urushaji mkuki.
javelin going on. Mwenzangu Paul, I think ulisahau mwanariadha mwingine shupavu kabisa ambaye ndiye president wa National Olympic Committee of Kenya, Paul Tergat, ambaye yuko nasi hapa.
Na kama tunavyofahamu, Julius Yego ana sifa za kuwa sio tu bingwa wa Olimpiki na kadhalika katika michezo ya dunia kupata medali.
Yeye Paul Tergat pia former
Ana historia ya kuwa hajapata mtu wa kumpa mafunzo, kajifunza mwenyewe katika mitandao ya kijamii na kadhalika, katika intaneti, katika
silver medalist katika michezo ya Olimpiki, ambaye pia yeye ni National Olympic Committee of Kenya president ambaye yuko
YouTube, na kwa njia hii akaja kuwa gwiji mweledi wa urushaji mikuki, na ni shughuli ambayo hapana shaka amebobea hadi sasa na kujiletea sifa za kipekee kote duniani, na matumaini yetu ni kwamba atapata fursa hii nadra tena ya kuwakilisha taifa na kuibuka kidedea miongoni mwa watakaoipa nchi nafasi ya kutetea mojawapo ya medali tatu katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo mwezi ujao.
kati yetu hapa kushuhudia mashindano haya ambayo yanaendelea.
Kauli kuntu hiyo muhariri wangu Francis Mtegi hapa nampata na mshindi ambaye ameruka chini, bingwa wa taifa. Huyu ni Gloria Mlei, tusikie kauli yake.
Gloria, kongole kwa kuweza kushinda mashindano ya leo. Hebu tuambie, umeweza kukosa ile kiwango inayohitajika ku qualify kwa Olympic. Je, una mpango gani?
Mpango yenye mimi niko nayo ni kujitayarisha. Hii sio mwisho ya competition. Kuna game mingi zinakuja, kuna Commonwealth, kuna World na kuna Senior Africa next year. Hata kama nimebakisha 83 cm to qualify for Olympics, nitaenda nijitahidi cause next year we have the chance. Kuna hiyo games nimesha kuambia, nitajitayarishia hiyo na nitaweza kuimprove, nifanye build up ya kutosha na nitaweza kufikisha ile kibali inatakikana ya kwenda Commonwealth.
Je, janga la corona limeweza kuchangia kwa njia moja au nyingine kuweza pengine kuharibu mazoezi yako?
Mimi siwezi sema ati ni janga la corona cause since 2020 nilikuwa course, nikamaliza course, nikaenda another course for 5 months. Nimetrain only 2 months. Mi naweza shukuru Mungu kwa hiyo yenye nimecheza kwa leo cause since nianze hii competition ya this year, kwa leo nimeimprove. Ya naweza sema corona, mimi sijakuwa na challenge sana ya corona cause ni after vile corona ilikuja, mimi nilienda course nikafanya vitu zingine mbali na games, na here I am, nimerudi back to the field and I promise you next year Haitakuwa rahisi.
Asante mwenzangu Joshua Makori, huyo amekuwa ni mshindi wa long jump kwa upande wa kinadada Gloria Mulei.
We want to appreciate and recognize the presence of CS Amina Mohamed.
Kauli konto hii ambayo imemewa ngani na Gloria Mbaika Mulei ambaye anashikilia rekodi ya taifa ya kuruka chini, mita zake zikiwa ni 13.5, 13.5 meters, akiwa ameshikilia rekodi hiyo, na tayari hapa bila shaka amewahi tiketi ya kwenda Tokyo, Japan kwa ajili ya kuinyakulia Kenya medali na kuiwindia ima dhahabu, fedha au shaba.
CS Amina Mohamed, we now have information that you have arrived at Kasarani, and thank you so much. Ambassador Dr. Amina Mohamed, we appreciate your presence. Thank you. Also understand is Chief Demishe of Tokyo 2021, Chief Demishe Waithaka Kioni.
Alafu upande huo huo wa triple jump, upande wa wanaume utakuwa unakuja na tayari wameanza kuruka katika kule kujipasha pasha misuli moto kwa faida ya kuruka.
Your presence is highly appreciated. Also understand is politician and former MP Nick Salat.
Bismarck Soi, Eric Maina, Gilbert Isaac Kirwa, Philip Musyoka Mwema na Shadrack Chemboi ni miongoni mwa ambao watakuwa wanafanya mambo yao.
We appreciate your presence, Nick Salat, KANU chairman.
Alafu fainali ya mbio za mita 1500 itakuwa inakuja wakati wote kutoka sasa.
We appreciate KANU Secretary.
Francis Mtegi, mwanzo ulikuwa unagusia swala zito kwamba tayari dunia nzima inafuata.
Thank you. Steve Mwaniki corrects me. He tells me that Nick Salat is Secretary General of the National Party, KANU.
Naam, nilikuwa nasema kwamba Kenya ni taifa kidedea katika mchezo wa riadha na haswa mbio tunazoshuhudia hivi sasa.
We appreciate your presence, and I can tell you that there are many athletes here from your county of Bomet.
Riadha ni mojawapo ya michezo ambapo Kenya ina sifa sihaba kote duniani. Ndio maana dunia nzima lajua kwamba mabingwa watetezi wa medali, mabingwa watetezi na hata nguvu mpya katika michezo tofauti ya riadha inaweza kutoka Kenya siku yoyote, mwaka wowote.
Thank you. Asante sana, asante sana Lawi.
Na ndio maana dunia nzima itakuwa inazingatia na kufuatilia kila kinachoendelea hapa na kadhalika kujipima nguvu. Ndio maana wale Waganda na Tanzania wakaja hapa kujipima uzani na kuona iwapo kweli wako chonjo, kwa sababu wanajua wakifanya vyema katika uwanja wa Kenya wana fursa nzuri ya kuonyesha ulimwengu uwezo wao, kwa sababu Kenya inatazama kama mojawapo ya nchi nambari 1 hadi 3 katika mchezo wa riadha kwa vyovyote vile. Na ulivyotangaza juzi, palikuwa na kitukio ambacho si cha kawaida, Kenya kupata mwanariadha wa kutuma katika mbio za mita 100. Matimko sio mojawapo ya sifa zetu kubwa, kwa sababu nyingi zake hasa zinatoka kule Amerika Kusini, kadhalika Uropa na hata Amerika Kaskazini. Lakini kwa sasa tuna fursa nadra mno ya kuwatazama wanariadha wetu wawili katika mbio za mita 100 wanaume, na ni fursa ya kipekee. Pengine ukitazama ule muda ambao waliweka wa sekunde 10.02 na sekunde 10.05, ni dhihirisho kwamba tunaweza tukajipatia fursa angalau ya kufika hata kama ni nusu fainali, na iwapo watajikakamua zaidi katika kipindi hicho cha tuseme wiki mbili tatu zilizosalia kabla ya timu kuondoka, wanaweza wakaimarisha hata nafasi yao na kuingia katika fainali mmoja wao. Kwa hivyo Makori, dunia nzima kwa vyovyote vile itafuata kwa ukaribu mno maandalizi ya Kenya na hasa mchujo huu wa kuamua timu ya Kenya, kwa sababu ni mojawapo wa vipimo kwa dunia nzima. Ukitazama kwamba Kenya na Ethiopia na hivi majuzi Uganda imeanza kuibuka, ni nchi ambazo zinasifika mno katika mchezo wa riadha, hususan mbio za wastani na zile za umbali. Tayari timu ya marathon upande wa kinadada na wavulana ishaamuliwa. Kinachoamuliwa sasa ni hizi mbio za wastani na za matimko na urushaji mkuki mbali na tufe. Ila sijui kwa nini Makori hatuwezi kurusha tufe ama kisahani.
Tunao uwezo, ila nafikiri ni mikakati tu iwekwe na shirikisho la riadha hapa nyumbani katika kule kukuza, manake pia wapo wazuri wanaorusha. Ukiangalia katika mashindano ya shule za upili wapo wazuri, talanta zipo Mtegi kiukweli.
Naam, nikitazama kwenye uwanja sasa ndo napasha pasha misuli moto wale wanariadha ambao watawania nafasi za mita 1500 na wakati wowote sasa watang'oa nanga,
Basi shindano hilo limeanza maridadi kabisa.
na ndio hao wameibuka.
Tuna
Bila shaka kuna takriban wanariadha 15 katika mbio hizi, na ni ishara kwamba mwishowe lazima tuibuke na angalau watatu wa kwanza. Nisifike, sikuwa nimeona orodha lakini nimeidadisha kwa macho tu wanariadha 15 kwa jumla, na ni mojawapo ya mbio ambazo Kenya inajivunia mno kwa miaka mingi.
Hii inaonyesha tajriba.
Isaac Macharia, mwanzo wewe umekimbia leo hii, ukiangalia katika hii fainali ya mbio za mita 1500 unaonaje hapa?
Tunaye Timothy Cheruiyot ambaye ni mwanariadha ako na uzoefu, lakini pia tuna chipukizi huyu George Manangoi ambaye ni kakake Elijah Manangoi.
Hapo hapo kwa kakake Elijah Manangoi, niende moja kwa moja nipate kauli yake Julius Yego.
Julius Yego, tayari ulikuwa umesha qualify kuingia Olympic. Je, mashindano ya leo imekuwa vipi kwako?
Si vizuri, sijui kwa nini sikufurahia kwa sababu sikuweza kurusha 80 meters na nilikuwa natarajia leo ndarusha 80 meters. Lakini ni haya tu, competition inakuwa hivyo, nakubali vile imefanyika. Sasa ni kufocus mbele, kushiriki mashindano machache kabla hatujaenda Olimpiki.
Na je, janga la corona pengine limeweza kutatiza mazoezi yako kwa njia yote ikachangia matokeo ya leo?
Corona ili affect kila mtu na hasa sisi watu ambao tunafaa kufanya mazoezi sana sana katikati ya kiwanja. Na kumbuka kwamba kiwanja zilikuwa zimefungwa na zimefunguliwa juzi juzi, lakini haya yashapita. Kwa sasa imefunguliwa saa hizi, sasa ni kutia bidii kwa mazoezi ili tuone ya kwamba nitapata form kabla hatujaenda Olimpiki.
Na wewe tayari ni bingwa wa dunia, Africa Games champion, bingwa wa Afrika. Sasa na pia uko na medali ya dhahabu ya shaba katika mashindano ya Olimpiki. Lengo lako ni gani?
Hakuna mwanariadha ambaye hawezi tamani kushinda medali ya dhahabu, na hiyo ndiyo medali ambayo sijaipata ya Olimpiki. Nimepata tu silver katika Olimpiki, na kwa sasa najaribu kung'ang'ania medali ya dhahabu kwa sababu hiyo ndio lengo kuu haswa ya kwenda katika hizi mashindano ya Olimpiki.
Asante na kila laheri.
Thank you.
Huyo ni Julius YouTube Man Yego ambaye ametoa kauli yake angani. Hili ni shindano ambalo lina ushindani mkubwa sana. Isaac Macharia, ulikuwa unatoa kauli yako, endelea.
Naam, nilikuwa naongelea kuhusu George Manangoi ambaye ni kakake mdogo wa Elijah Manangoi ambaye ameshinda mbio za chipukizi za ulimwengu mwaka wa 2018. Pia ameshinda World Under 20, Under 18 mwaka wa 2017. Hebu tuone namna wanakuja hapa Makori.
Wanakuja kwa uzuri kabisa, uwanja mzima umesimama wima tena tisti. Tuone nani atawika hapa.
Makori ni katika malizia malizia hizi dakika za mwisho kuamua washindi, na bila shaka sifa kuntu kwa mwanariadha ambaye ameibuka mshindi hapa. Nikidhani sijui ni Charles Simuto,
Fainali ambayo imekuwa kiukweli imechacha asilimia kubwa kabisa ya mbio za mita 1500, na tayari washindi tunao kabisa.
wakati wowote tutajua.
Mbio ambazo zimetawaliwa asilimia kubwa sana na Ferguson, si Ferguson Rotich, huyo ni mbio za mita 800 anakuja baadaye. Timothy Cheruiyot inspector mwenyewe leo hii amebwagwa na nimemwona amekaa chini tayari, amekubali matokeo.
Nikidhani Makori Charles Simuto kutoka idara ya jeshi ndiye amewaongoza wenzake, huku Etiang kutoka Rift Kaskazini akimfuata, ila tutathibitisha hilo baada ya maafisa kubainisha matokeo yalivyokuwa.